Na sasa tujikite kwenye masuala ya afya, ambapo huku mpango wa serikali wa kugharamia malipo ya bima ya afya ya jamii ya SHA kwa watu wasiojiweza ukizinduliwa rasmi hii leo, huenda wanachama wa mamlaka ya SHA wakalazimika kulipia huduma za matibabu kuanzia Jumatatu wiki ijayo, baada ya muungano wa hospitali za kibinafsi RUPHA kutishia kusitisha huduma kwa mamlaka ya SHA. Muungano huo ambao umefanya mkutano na wanachama wake hii leo unasema kwamba hatua hiyo inatokana na kutolipwa kwa angalau asilimia 50 ya bilioni 43 ambayo hospitali zinadai SHA. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku juhudi za kuimarisha huduma za matibabu chini ya bima ya afya ya jamii SHA zikichukua mkondo mwingine wa serikali kuzindua rasmi mpango wa kugharamia mchango wa angalau watu milioni 2.2 ambao wanasemekana kutokuwa na uwezo wa kumudu gharama hiyo, huenda wanachama wa SHA wakalazimika kulipia huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi zilizo chini ya muungano wa RUPHA. Muungano huo ambao ulitoa makataa ya siku 14 kwa serikali kulipa deni wanalodai SHA la shilingi bilioni 43 umetangaza kusitisha utoaji wa huduma kwa wanachama wa mamlaka hiyo kuanzia tarehe 22 Septemba mwaka 2025.
On Monday morning next week, we will be suspending credit services to SHA.
Mwenyekiti wa muungano huo Daktari Brian Lishenga anasema kwamba hospitali hizo kwa pamoja zimeamua kuchukua mkondo huo kufuatia kukatika kwa makataa ya siku 14 waliotoa hii leo. Kwa mujibu wa RUPHA, hospitali hizo zinadai SHA deni la shilingi bilioni 33 za malipo ya huduma zilizotolewa chini ya bima ya awali ya NHIF na bilioni zingine 43 za huduma chini ya mamlaka ya SHA. Inadaiwa kwamba hadi mwisho wa mwezi Agosti mwaka huu, hospitali zilikuwa zikidai mamlaka ya SHA angalau shilingi bilioni 96 ambazo kati yake ni bilioni 53 zilizolipwa. Nusu ya fedha hizo wanazodai malipo zinasemekana kutokana na huduma zilizotolewa za upasuaji na matibabu kwa wagonjwa wasiolazwa. Vilevile, RUPHA ilikuwa imedai malipo ya deni chini ya bima ya NHIF kulingana na agizo la Rais William Ruto la mwezi Machi kwamba hospitali zenye deni la milioni 10 kwenda chini kulipwa na angalau asilimia 50 ya bilioni 43 wanayodai chini ya bima ya SHA kulipwa kabla ya makataa ya siku 14 kukatika. Na vilevile uundaji wa jopo la kutatua migogoro baina ya SHA na hospitali miongoni mwa matakwa mengine. Kwa sasa inahofiwa kwamba endapo RUPHA itatekeleza tishio lake kwa SHA, basi watakaoathirika zaidi ni wanachama wa mamlaka hiyo ambao watalazimika kugharamia matibabu katika hospitali zilizo chini ya muungano huo. Huku serikali ikiwa mbioni kugharamia malipo ya SHA kwa watu wasiojiweza, mpango huo vilevile umeibua maswali mengi kuhusiana na uendelevu wake.
Even as we prepare ourselves to pay, we must have that service. And that service must be of the highest quality. And that is why we are working with counties so that we can assist counties to have the requisite equipment to deliver.
The only way to guarantee that this group of needy and vulnerable Kenyans will have a medical cover next year is through parliamentary appropriation in the National Assembly and through county assemblies also appropriating money. We cannot have a situation where it is seen to be a sponsorship and an act of goodwill.
Mamlaka ya SHA inaendelea kukabiliwa na visa vya ufisadi ambavyo sasa vimeacha hospitali 31 kati ya 85 zilizoshutumiwa kwa ufisadi kufanyiwa uchunguzi na idara ya DCI. Kadhalika, vituo 544 vimeweza kufungwa na baraza la KMPDC kwa kosa la kutokuwa na leseni za kazi na vituo vingine 454 kufungwa kwa makosa. Gloria Milimu, KTN.
Naam, hayo yakijiri, baadhi ya Wakenya wamejitokeza